Dadangu, maombi maombi bwana, hatuwezi tafuta, hatuwezi choka kutafuta huyu Mungu.
Ah, lazima tutampata kwa pasta.
Tutakuja kutendea miujiza. Eh, mchungaji.
Yes, hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe mchungaji.
Asifiwe sana. Mungu nimeona amewapea uzima, mmekuja.
Amen mchungaji. Na ametenda.
Mnataka niwasaidie aje?
Ni maombi tu mchungaji, tunang'ang'ana ng'ang'ana Mungu afungue milango ya kazi.
Hallelujah. Oh yes, ripa papa. Naona milango inafunguka. Hallelujah.
Amen mchungaji.
Especially huyu dada naona kuna njia ambazo zimefunguliwa na inabidi tu tuende tuombe maombi maalum. Hallelujah. Wewe hata hauna shida, wewe unaweza enda alafu niachie huyu nimuombee.
Amen mchungaji. Amen mchungaji.
Hallelujah.
Mbarikiwe mchungaji.
Unaweza kubali uenda alafu nimuombee juma shetani iko ndani ya huyu dada, inaweza amuka na ikutwange twange vibaya sana.
Sawa mchungaji, sawa mchungaji.
Ila si atarudi kunichukua.
Nitakuwekea.
Yes, haleluya, hakuna shida, hata mimi naweza kurudisha. Mungu anakupenda dada. Na Mungu anakupenda dada, Mungu anakupenda ndugu. Mungu anawapenda. Amen. Sasa hata
Amen.
Amen mchungaji.
tusiwezi time kwa sababu ya maombi. Huyu inastahili kitu inaitwa maombi maalum.
Fungu la 10 nitakuwekea kwa namba.
Haleluya. Au hata
Sawa dadangu.
Sawa, safiri salama,
usijali, naweza muombea.
Amen.
Sasa wewe tutaingia kwa nyumba, niende nikufanyie maombi maalum.
tutakutana.
Sawa mchungaji.
Haleluya.
Hakuna kufanyia nje.
Hapana, nakufanyia kwa nyumba. Hii ni maombi inakarimu masaa kama 5 hivi.
Sawa.
Haleluya.
Eh, bwana ofisa, ni hapa.
Oh.
Dadangu tangu kukuja hapa simuoni, mtoto afaa rudi shule.
Ni hapa?
Hapa ndo kwa hiyo mchungaji.
Haya, haya, gonga, gonga tuone.
Ni hapa hapa, niko sure ni hapa.
Gonga, gonga, gonga. Yes, gonga. Yes, yes.
Ni hapa.
Oh, haleluya, ametenda mema.
Ni huyo, ni huyu, ni
Oh,
Yes.
huyu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Pastor,
Amen.
Eh, mchungaji.
Pastor. Yes, wewe ni pastor koti moja.
Yes, mimi ndio pastor koti moja mwenyewe.
Yes, mimi naitwa Sindani COMEDIAN.
Yes. Unataka nikuombee?
Hapana, hatujakuja kuomba.
Pastor, si nilikuja hapa na dadangu na simuoni.
Dada yako mgani wewe?
Si tulikuja hebu afisa muangalie hapa msachi.
Angalia sasa mwingine. Ninyi mmepotea mlango hapa. Mimi pastor koti moja naombea watu
Huyu ndo koti moja
Pastor,
maombi maalum.
tu.
nyamaza. Wewe ni pastor.
Ehe.
Kuna huyu ametuletea ripoti akatuambia kuwa alikuja maombi alafu akaacha mtoto msichana wao,
Ehe. Ehe.
Yafaa rudi shule bwana.
akasema ati kuna mashetani huyu alikuwa nazo mingi zinaweza muingia kwake atukiomba.
Mhm. Yeah. Yes.
Sasa akaenda. Sasa hizi siku 3 hajaonekana kwa nyumba.
Yeah. Sasa wacha niwaambie nyinyi mmepotea. Mimi ni pastor koti moja, mimi siwezi fanya hiyo.
Sasa
Mimi naombeanga wa watu wa especially ladies.
Ofisa niko sure ni hapa.
nyamaza, nyamaza. Sasa kama ni vibaya, sisi tunaenda na sheria.
Ehe. Yeah.
Sheria wewe inaturuhusu tufanye search, alafu nyamaza. Hapana, nyamaza kwanza.
Ati searching wapi?
Nataka ofisa muende hapo ndani mfanye search.
Na ofisa enda.
Kwa maombi tena ilikuwa kesho.
Yes, we toka hapo.
Wewe hakuna mtu anaingia hapo, wacha kunigusa wewe.
Pasta. Pasta, unataka nichukue sheria kwa mikono?
Pastor tu.
Usifanye mambo ikuwe ngumu, pastor.
Ala?
Kuja hapa.
Usifanye mambo ikuwe ngumu.
Niachilie.
We,
Ofisa sachi.
Usifanye mambo, utulie.
Searching ya nini sasa?
Usifanye mambo ikuwe ngumu.
we nyamaza.
Umeanza kula kondoo?
Utulie. Ingia ndani.
Huyu anakula ni kama
We unaenda wapi wewe?
Usifanye mambo kuwa ngumu.
Anaenda wapi wewe? Acha kusumbua tafadhali.
Niachilie ni nini?
Kama wewe ni pastor unaombea watu, mbona unaogopa?
Sasa mnanishika hivi kwa nini? Mimi ni mwizi.
Nyamaza. Unaweza ukitoroka sasa hivi nani yako na bia kupata wewe?
tulia.
Sasa
Pastor, acha kusumbua.
Si ndio huyu?
ulisema msichana hayuko.
Huyu ni nani?
Ha?
Huyu ni nani?
Ongea.
We.
Ongea venye ulikuwa unaongea.
Sasa iko hivi, usiende mambo mengi.
We. Chini. We kuja hapa.
Usiende mambo mingi.
We uko na miaka ngapi?
Msichana ajieleze.
17.
17, under 18, under 18 uko class, uko junior secondary.
Niko junior secondary.
Huyu ako tu.
Unaona ofisa ndio huyu.
Angalia.
Sasa amenifanyia mambo mengi.
Yes, sema amefanya nini?
Sasa ameniguzaguza. Ameniguza kwenye sehemu nyeti akisema kwamba kule ndani kuna mashetani mengi.
Nakula kondoo bwana. Eh.
Sasa amekuwa akinichapa kila siku, ameninyima hata chakula.
We pastor.
Yes, yes.
Yes, na alikufanyia nini ingine?
Alinilazimisha tukalala naye.
We.
Wewe naweza jieleza.
Sasa huyu pastor.
Pastor, you are under arrest.
We. We.
Okay?
Ofisa beba yeye, beba yeye.
Under arrest tena.
Aende kabisa pastor.
Under arrest tena.
Unakula kondoo.
Oh, oh, oh.
Dadangu,